TAA kama shirika ambalo sio la kiserikali tumeamua kwamba kwa phase 1, kwa maana ya miaka 3, tutapanda miti milioni 1 katika mkoa wa Singida, kupanda miti 1000 katika shule mbili kwa siku moja. Shule ya msingi Uwanja wa Ndege ambapo tutapanda miti 400, lakini pia kwenye shule ya msingi Nkungi ambapo tutapanda miti 600.
Kiuhalisia ni kuwa wilaya yetu ya Mkalama ni kame. Huo ndio ukweli usiopingika. Sasa sisi kama sisi tunapambanaje kuhakikisha hii hali ya ukame inaondoka na kuwa Singida mpya ya kijani inawezekana? Sasa watu kama hawa wadau wanavyokuja ambao sio wa serikali, wanavyokuja kusapoti jambo hili, ni lazima tuwashikilie kwa hali na uvumba.
Sisi tutaitunza, tunakuahidi kuisimamia vizuri, na wanafunzi tunaamini wanafunzi wetu wataitunza, kila mwanafunzi atatunza mti wake vizuri, na muhakikishe watoto miti yetu, yani ukiona mfugo umekula piga yoe. Niombe sana, na hasa mtendaji wangu wa kata, najua uko hapa, basi na wewe uendelee kuchukua hatua pale utakapokuwa unasikia miti yetu inaharibiwa.
Kama shule tunaahidi kwamba miti hii tutaitunza pamoja na wanafunzi tulionao na kuhakikisha kwamba Singida yetu mpya ya kijani inawezekana.
Tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii miti inafika. Tutajitahidi kwa uwezo wetu wote. Utaratibu tuliojiwekea ni kwamba kila mwanafunzi angalau atakuwa na hiyo miti yake. Japo kuna miti mingine ambayo ililetwa pia, wanafunzi wanaendelea kuitunza, ipo huko na inaendelea vizuri.
Ninaahidi kwamba tunapoenda kupanda hii miti tutaitunza na tunaahidi kwamba tutaikuza.
Nimefurahi sana kuanzisha kampeni ya utunzaji wa mazingira ambayo inatusaidia kuleta hewa ya oksijeni inayotusaidia katika tukiwepo darasani tunapata hewa nzuri na kutokomeza ukame katika mkoa wetu wa Singida.